Sasa
Ndio.
TUNAANZA UPYAAA!
Eneo gani sasa?
Yuko wapi afande?
Mahakama itatuambia. Mahakama itatuambia. Yaani sasa hivi swala hili liko kwenye muhimili wa mahakama.
Ehe.
Sisi kujiuliza maswali ni jambo sahihi, lakini maswali yetu yanapaswa yasiingilie taratibu za
Ndio. Ehe. Na
Za kimahakama.
mahakama.
wanasema na mahakamani kule kwenyewe wanasema upelelezi umekamilika na shauri litaanza kusikilizwa leo hadi Ijumaa, leo Jumanne hadi Ijumaa.
Asa aliyesema upelelezi umekamilika nani?
Si hapa taarifa kutoka mahakamani hii, akizungumza nje ya mahakama, mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya taifa ya mashtaka makao makuu Renatus Mkude anasema kuwa mahakama imetoa amri ya kumlinda binti aliyefanyiwa ukatili.
Taarifa kutoka mahakamani.
Umeona bwana, kwa jina lake ambalo limefichwa ili asipate fedhea na kudhalilika.
Sawa. Ni sahihi, hiyo ni kimataifa.
Ndio.
Kimataifa.
Lakini alisema kuwa kesi hiyo ambayo upelelezi wake umekamilika itaanza kusikilizwa mfululizo kuanzia leo
Ndio.
Jumanne mpaka Ijumaa.
mpaka Ijumaa.
Sasa hapo katikati leo mpaka Ijumaa, kwa sababu clip ile nafikiri mahakama watakuwa nayo
Ndio.
Lazima.
na watajiridhisha kwamba mule ndani hajatajwa askari, katajwa afande. Kwa hiyo tunaamini binti yule, si ndio, katika taratibu zilivyo za kutoa ushahidi, kwa sababu mimi nishasimamishwa kizimbani na kesi yangu ile ya kubumba.
Ndio.
Pande zote zinapewa nafasi ya kujieleza,
Ndio.
Ndio.
umenifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo binti ataulizwa, ulimwomba msamaha labda askari ama
Ehe.
Au
afande,
Afande.
afande.
umenifahamu? Atatoa maelezo,
Maelezo.
Ndio.
na afande unaojua wewe ulimwomba msamaha ndio yupi?
Afande ulomuomba msamaha unayemjua wewe ndio yupi?
Mbona mapicha picha huko tunaona mitandaoni, kuna watu ambao wapo huko wanamposti mtu, umenifahamu bwana, kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio yule.
Sasa binti unamtambua, maana utauliza unamtambua ndio huyu?
Unamtambua?
Na kama ambavyo habari inavyosema kwamba
Na kama ndio yule maana linaitwa gwaride pale la utambulisho haya.
la utambulisho. Mimi nafikiri litakuwa lishafanyika kwa sababu hata wale tuliowaona ukiweka hivi kwa umri wangu na paste tu.
Sasa kuna mawili, kuna kukopi na kupesti, alafu kuna kukat na kupesti.
Yeah. Na kupesti.
Wewe unatumia ipi?
Wewe unatumia ipi?
CNP.
Yeye ni copy and paste.
Ukati yani.
Yeah, wewe ukati.
Maana unajua chumvi ukikopi kuna kitu unakiacha.
Kuna kia
Ukikati na maana umeng'ongozoa, tumia neno
Lazima nibakishe.
umeng'ongozoa.
umekopi.
Ili ibaki,
Ili
Na
kwa sababu
ibaki.
sababu
ukikati maana unaondoka na mzigo mzima.
Umeondoa yote.
ukikosea huku
Ili urudi tena.
Unapenda marejesho wewe.
Yani yeye anapenda akikosea kule arudi
Wewe ila sipendi kukopa.
Urudi huko
tena.
Urudi una nani hii hivi ndio.
Ndio hii.
Kwa hiyo bwana, hili swala liko mahakamani.
Na vijana umewaona hapa.
Vijana
Na mmoja amevaa jezi ya Ajax.
Yani mimi ni kitu ambacho kichoniuma ndio hicho chumvi.
Hiyo jezi ya timu yako yani kabisa.
Ujue hiki ni moja kati ya kituo bora kabisa cha kuzalisha vipaji duniani.
Vipaji vijana Ajax hiyo.
Ajax.
Sasa wenyewe Ajax wakiona jezi yao imevaliwa na mtu
Wakiiona hii.
hilo sio kosa.
anayetu.
Hapana, hilo sio kosa kisheria.
Sawa.
Yani ngoja nikwambie kuingizwa maana hawa ni watuhumiwa.
Lakini
Sawa eh? Hawa ni suspects.
Kwani hao wakati wanauza jezi, ngojeni
Bado.
Tunarudi kwetu.
kwanza.
Kurasa za magazeti.